Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Kisamvu wengi tumezoea kukitumia kama mboga. Kisamvu kina wingi wa virutubisho muhimu katika mwili, hasa nyuzi lishe, vitamini A, vitamini B, vitamini C, madini chuma, wanga na protini. Tahadhari za kuchukuliwa. Tahadhari za kuchukuliwa ni lazima majani ya kisamvu yaliyo yakiwa yamepikwa, kwa sababu majani haya yana sumu inayoitwa hydrocyanic acid. Unapoyapika sumu hiyo inapotea. Na hakikisha unayamwaga maji yote ambayo umechemshia kisamvu chako. Tumia dakika zaidi ya 10 kuchemsha. Faida zake ni kama ifuatavyo. Inatibu matatizo mbalimbali ya tumbo na kuharisha. Kutokana na uwepo wa nyuzi lishe na vitamini B1 kwenye kisamvu, kisamvu kina msaada mkubwa kama una tatizo la kuharisha. Na kama unahisi una mvurugiko wa tumbo, tumia kisamvu kitakusaidia. Kuimarisha kinga ya mwili. Vitamini C pamoja na folate zinazopatikana kwa wingi katika kisamvu ambazo husaidia mwili kwa kiasi kikubwa kuongeza kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Kisamvu pia kina viondoa sumu ambazo zina msaada wa kutoa sumu mbalimbali mwilini, hivyo kuukinga mwili dhidi ya magonjwa hatari kama vile saratani na kuzuia kuzeeka mapema. Matatizo ya macho. Kutokana na uwepo wa vitamini A kwenye kisamvu ni msaada kwa macho. Kama una matatizo ya kuona, tumia kisamvu kitakusaidia. Kuongeza hamu ya kula. Kama unakosa hamu ya kula, jitahidi kutumia kisamvu kitakuondolea tatizo lako. Inatibu kiharusi. Utafiti uliofanyika na baadhi ya wanasayansi uligundua uwepo wa kirutubisho kinachoitwa isoflavone ambacho husaidia kutibu kiharusi. Kutibu minyoo. Tafiti zinaonyesha kuwa pia kisamvu kina uwezo wa kuua baadhi ya minyoo tumboni. Kama una tatizo la minyoo, tumia kisamvu kiasi cha kikombe kimoja cha chai wakati wa kwenda kulala kila siku. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.